Wanaamua kile ambacho wanakifanya kulingana na kile kocha ambacho anawapa.
Kwa namna ambavyo unaona Taifa Stars na kwenye kundi letu sasa, kuna matumaini yoyote yale ya kusema tunaweza tukasonga mbele?
Yes. Matumaini bado yapo kwa sababu hadi hivi sasa tuna alama 4, mpinzani wetu ni Guinea na tunaanza naye kabla ya kuwafuata Ethiopia. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa kiwango ambacho tumecheza hii leo viko vitu vichache vya kwenda kuviongeza uwanja wa mazoezi, na ukiangalia hata kwenye mechi ya kwanza hata aina ya mpira ambao tuliucheza kule ni tofauti na waleo, kwa maana unaweza ukasema leo waliimarika zaidi Taifa Stars. Kwa hiyo nina imani kocha atakwenda kufanyia marekebisho makosa ambayo ameyaona na akajua wapi ambapo amepungukiwa na kipi akiongeze. Kwa aina ya wachezaji ambao tunaona kile ambacho amekiofa kipindi cha kwanza inaleta matumaini kwamba tunaweza kufanya chochote kitu, kwa sababu unatazama wachezaji kama kina Kibu Dennis kwa aina ya mchezo ambao walikuwa nao leo, wachezaji kama kina Faisal Salum Fei Toto, unaona namna ambavyo walikuwa wanacheza vizuri. Mbwana Ali Samatta ambaye lawama zimekuwa ni nyingi, wai ajitumi, lakini kwa kiwango ambacho amekiofa kwenye mechi ya leo unampongeza. Kwa hiyo kwangu mimi bado tuna nafasi ya kwenda kikubwa, tunapaswa kwenda kufanya maandalizi makubwa kuelekea mechi inayofuata, kwa sababu aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye pia anahitaji nafasi ya kwenda kwa maana kufuzu hizi hatua. Kwa hiyo tunapaswa kujipanga na kwenda kufanya kitu ambacho tunaamini kitatupeleka kule ambako tunahitaji.
Kocha wa Taifa Stars Hemed Morocco, watu wanaendelea kumwamini sana. Nini akifanya sasa kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa? Kwa sababu kama watu wanashikilia roho mkononi, tumeshinda mara tunashindwa.
Hemed Morocco si aina ya kocha ambaye anaamini sana kwenye kushambulia, na ndio maana akufungi mabao mengi, pia afungi mabao mengi. Nadhani katika mechi ambazo amecheza, mechi pekee ambayo amepoteza kwa idadi ya mabao mengi ni mechi ya leo. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wanaamini kwenye kujilinda zaidi. Lakini nadhani pia substitution ambazo amezifanya kipindi cha pili, kuna kitu kimekwenda kupungua hususan kwenye eneo la kujilinda. Baada ya kumtoa Lusajo Mwaikenda anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji ambaye of course amekuwa akicheza kwa Young Africans, lakini huoni nafasi yake ya kuanza mara kwa mara, tofauti na Lusajo Mwaikenda ambaye kwenye timu yake yeye ana uhakika wa kuanza. Lakini isivyo bahati, utawapongeza pia Kongo namna ambavyo wamecheza, kwa sababu naamini dakika chache ambazo wamezipata wakaweza kuonyesha ukubwa walionao, wakaweza kutuhukumu kulingana na makosa ambayo tumeyafanya. Tumekosa bao na Fiston Kalala Mayele, ilikuwa ni huenda wangemaliza kwa mabao matatu ama mbili hiyo hiyo, lakini kuna save ambayo amefanya Ali Salim. Kwa nadhani kwa mechi ya leo kwangu mimi namtafuta wa kumlaumu na mkosa, kwa sababu kila mchezaji ameonyesha jitihada zake, ameonyesha kila alichonacho, na unaweza ukasema hapa ndo mwisho wa kiwango cha wachezaji ambao tunao, kwa maana performance ambayo wameitoa pale ndo wamefikia mwisho. Usitake kuwadai kuwalinganisha na wachezaji wa Kongo, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Unamtaja mchezaji kama fullback ambaye anacheza Olympique Marseille, yuko kule kwa kipindi kirefu, ni mchezaji pekee ambaye ana umri mkubwa kwenye kikosi cha Kongo, na unaona kile ambacho anakiofa. Wana mchezaji ambaye namba 9 wao anacheza Augsburg, kwenye mechi mbili, kwa maana mechi alizocheza Bundesliga amefanikiwa kufunga mabao mawili. Kwa unaona wenzetu wana wachezaji wenye level kubwa kwenye kikosi chetu. Ukimlinganisha mchezaji kama hao wachezaji wa kwa maana ya Kongo, utamtafuta tu ni Mbwana Samatta. Katika wachezaji ambao wameanza 11 ni mchezaji mmoja pekee ambaye anacheza nje ya Tanzania. Wengi wao tunacheza hapo, wanacheza kwenye ligi yetu, kwa maana wale walioanza kabla ya wao ambao wameingia kipindi cha pili.